Freedom ifuatane na sheria. Bila sheria huwezi kuwa na freedom. Unatulia kwa wengine, unatambuliwa vile ulikuwa. Unaweza kuwa uliiba huko, unaweza kuwa ulilewa. This is not disco. Na nitakuwa hivyo. Na mangume nitawaswaga kabisa kwa kitabu ya Mithali 23 mstari wa 13, usiwanyime fimbo. Nashukuru tujaingia wote, tumekuwa kwa matanga. Unaona nimefanya, Mungu wangu amefanya kazi, tumeenda kwenda na kurudi. Asante sana. Hata mtu akituona hawezi jua tulienda jana na tumerudi. Asante sana wale mlienda safari. Tumezika mwenzetu na tumerudi na dakika hiyo. Na niliona wengi wapumzike na wale sikuwa nao hawakusikia. Ilikuwa tupumzike leo Sauli, safari ni mbaya. Lakini kwa vile mmekuja na wale walisikia wakapumzika, tukutane kesho Jumapili sisi wote. Ukitoka safari unakaa na kusoma kwanza. Na kusoma kwanza, najua kule ulikuwa na vile ulikuwa. Hii mashini ya kanisa si disco. Usiingilie tu hata ndalama. Kama ulikuwa mbali, sisi hatujui vile ulikuwa. Usitusikie ndalama ukitupigia uingie kwa kanisa kama kilabu ama kama disco, unakuja kucheza hapa. Unaweza kupanda ngazi ukienda. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Kuja. Wewe kwenda huko. Digrii ngapi? Come here. Digrii ngapi?
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mkabarasi kutoka Kitale. Mami amenisomesha, niko na degree mbili, diploma mbili.
Digrii mbili, diploma mbili. Yesu mbele, digrii nyuma. Bila Yesu huwezi tembea. Ukitaka bibi utaenda kuleta msichana mbali. Sote harusi Yerusalemu hatuoanangi. Tukioana Yesu ataua sisi. Next.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mtoto wa mimi Zaire, mimi amenisomesha, niko na degree moja na mimi ni plant operator.
Digrii moja na diploma moja, na wewe nika
Plant operator mami.
plani plani. Nasomesa na ukimaliza napeleka kazi. Mambo mengi sitaki. Na mimi nalima na sitaki mambo mengi.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Ni mtoto wa mami Maragoli kutoka Kitale, mami amenisomesha kwa degree.
Digrii mbili, diploma mbili.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mama amenisomesha, niko na degree mbili, diploma mbili.
Sifurahishi vile umekonda. Enda utakaa chini utachunguzwa kwanza. Yes. Naweza kuwa nienda kuangukia wasichana huko tuletee upuzi hapo. Ule unasikia kuoa naenda naleta msichana mbali na naswaga harusi. Haya, go ahead. Panda ngazi. Nitatangaza maneno yake Bwana. Haleluya. Nashukuru tumeenda safari tumerudi saa hii. Wale wako kwa manyumba Mungu awabariki. Tutakutana sana. Basi weka mashini haraka.
Nataka kutambua watoto wangu hawa waanze kazi yao. Yerusalemu haitapingwa mtu kuingia. Kwa sababu ya Zakaria nasema Yerusalemu itaingia vijiji na vijiji, kabila na makabila, na watakuwa wote kichwa moja. Hakuna kuulizwa we ni nani, hakuna kuulizwa we umetoka wapi. Hata mtu alitoka na kamba huko kupima Yerusalemu. Mungu akaambia ule mtu akamtuma, ambia ule kijana asipime Yerusalemu, imeshasimamiwa na mimi mwenyewe, ndio ukuta Mungu mwenyewe. Ilipimwa kitambo. Na Yerusalemu ni wewe. Uwe mgeni, we ni Yerusalemu. Uwe nini? Mimi ndio Yerusalemu na wewe. Bila wewe haiwezi kuwa Yerusalemu. Na usifikirie ati ijengwe kupita kiasi hivyo nafikiria. Akitaka ijengwe itajengwa. Mungu aliambia Abraham, tengeneza mahema, moja la kuwatairi, moja la kupiga. Kwa wingi wa watu siwezi tengeneza jenga kanisa, jasho itaua watu. Lakini Mungu akibariki, akisema tutajenga vile tunakuwa, kwa maana washiriki sisi tuko milioni 6, mabranchi 999, na tukuangi na mambo mingi, na tunakaa vile Yesu alikaa. Angeenda na viti, angetembea, angebebaje? Waislamu wanakaa chini na Mungu anawasikia. Hata sisi tutakaa chini, wanaume kando, wamama kando, tunafata sheria vile iko. Mijengo haitapeleka sisi. Una ruhusa ya kuombea palipopote, hata kwa miti. Yesu anasikia. Tushukuru amenipa kiwanja nikawapatia, nitumikie ndani. Akisema itajengwa itajengwa, akisema tutaombea ndani tutaombea, vile Yesu mwenyewe atapanga. Na akanituma na neno, na neno angenituma mikono tupu, lazima angenituma na kule nitawakaiza chakula ile mtakula, mavazi ile mtavaa, neno liwe strong. Kitabu inasema niwalishe, niwafalize, niwanyweshe, niwape neno. Na akanituma mama, asikia uchungu wa mwana ni mama. Na akasema nitokee tu kwa wale wahubiri kama omena kwa tilapia. Lakini kazi ifanye. Omena iko inaendanga kwa uchumi. Saa hii wazungu wanapenda omena. Sasa mimi ni kadogo tu nitokea kwa tilapia kama omena, lakini utakamata neno lile linatoka ndani yangu, limetoka kwake, ujumbe wake. Asante sana watoto wa mami kwa kazi msito ile tulikuwa nayo, nimewamalizia. Wale mlienda simameni hapa, wengine nilisema wapumzike. Siku ya leo ilikuwa yetu ya kupumzika, lakini nikaona nikikosa kukuja, kuna wale hawakuenda na hawakusikia nitakuja, na ni nyinyi hawa. Wale walienda na wakaona lazima wafike kanisani. Simameni muwaone. Haya majembe, mtu wetu akikufa tunaenda na majembe na vijiko na tarimbo na sufuria na tukulangi pale. Maana yake Naamani alikuwa anaenda pale Yesu wako na ako na ukoma. Hakuna mtu angejua Naamani ako na ukoma. Lakini watu wale alishika Waisraeli maid moja. Akaona huyu Naamani ni rais. Akikuja anasikia analia kwa rumu. Akapenya penya akaona anatolewa nyama, nguo zinatoka nyama. Akaambia bibi yake kuna mtu Israeli, Nazareti Israeli na anakuja. Naamani asijifiche, aende. Yesu aliambia Naamani, ingia Jorodani mara 7 utapona. Na Jorodani ya saa ile tutapata watoto wa ni maombi. Manake Jorodani ile Naamani aliingia, hatujui ilikuwa wapi, kama iliisha hatujui, kama iko hatujui. Yesu akateswa, akaenda msalabani, akatuosha kila kitu, tukapata uhuru ya kwenda kwa msalaba kumuona wake. Akasema anaenda, anatuachia Roho Mtakatifu, ule ataipokea kiroho, atatenda makubwa kuliko ile alitenda.
Ikabaki ni imani ya mtu kama ataamini na mashini yako hiyo, hata Mungu anaweza ongea na wewe usiku kwa usingizi. Si ati mpaka ujifanye urukaruke ujitangaze. Mwenyewe atakutangaza. Hii kazi yako kama unafanya vizuri na unajua vile unategu hivi utaandika. Na kuna mtu ajui kule ataponea, amepoteza mapesa kwa uganga. Akipona atakushukuru, naye Mungu atakupatia miaka uendelee kuonyesha wengine neno lake kule wataponea. Mimi nilipewa sumu nikakaa ICU kabisa. Wale walinipa walishangaa kuona mami amerudi anaongea. Nikiongea walikuja kuona, wakaona niko hai. Ndivyo wewe na hiyo mashini yako na kila jambo lako na nyumba yako na watoto wako utasimamanga stand by because of God of Nazareth. Na kile kinanirudisha, niliona kama Mungu aliona watu kama hao watapata shida. Angalia hiyo kazi, sijui inaitwanga aje watoto wa Kaosh.
Kaosh.
Na mimi unasikia kaosh aliletwe. Ati mtoto amerogwa wa kaosh. Kaosh kukuja nikamwambia, wewe unalala na maid, bibi yako kama ametoka, na maid ndiye ameroga mtoto, ndio bibi aende ufukuze bibi. Nikawambia maid, wewe ndio nafanya hiyo. Maid alikuwa kabila gani?
Mkikuyu mami.
Mkikuyu. Nikauliza nikasema, kumbe Wakikuyu mnajua mambo mingi hivyo. Maid akasema yeye alifundishwa na maid mwingine hiyo uganga ndiye anataka aolewe. Hajaolewa miaka 20. Mtoto alipona, nikatambua huyu, nikaona vile alivyo, nikachukua watoto wote 5 nikapeleka boarding. Si ati nikuombee magonjwa na nikuachie hapo. Mimi ni manamba. I am not big who, si mimi si preacher. Preacher is God of Moses. Mimi ni manamba. Vile niko manamba watoto wa mami. Ukienda kwa stage ukisimama unataka kwenda kupanda gari, manamba ndiye atakutuzia gari utapanda na utapotea. Na kiti ile atakupa utakalia, kuna mtu atakusimamiza, utafika kwa stage ile unataka. Lazima. Maana yake ni kazi yake, Mungu amenipa, amempa na amefanya kazi yake kwa kupewa, si kujiwekelea. Sasa manamba yangu watoto, mimi ni kukuonyesha njia. Ule aliniita akaniweka kwa stage nimuonyeshe gari aingie apate kufika. Manake kuna manamba broker na kuna magari broker. Sasa gari ile nitakuonyesha ni maombi, na nikimaliza kuonyesha hiyo gari maombi, wewe mwenyewe utakutana na conductor. Conductor ni Yesu, driver ni Mungu. Na manamba akiingiza mtu kwa gari, hana ruhusa ya kuuliza amebeba nini. Anaweza ingiza hata mtu amebeba bunduki, hana haja ya kuchunguza. Mwenye ule atachunguza ni conductor, ndiye atajua hii gari imeingiaje. Yeye ni kujaza watu wa hoteli, gari ijae. Anaweza ingiza mtu wa bunduki, mtu wa bunduki ataingia. Hujui, manamba hana haja ya kujua, yeye hana haja ya kujaza gari. Hata ule aliua. Mwenye atajua ni conductor. Conductor akifika huko ndiye atachunguza. Sasa mimi ni manamba wa Yesu, nimesimama kwa stage, nataka kupatia gari, na gari hiyo kama utakalia kiti wewe ndio utajua, kama utakalia kiti wewe ndio utajua. Mimi nimemaliza kazi yangu ya manamba wewe. Manamba ni gari ni maombi, conductor ni Yesu, driver ni Mungu. Watakudrive mpaka kule utaenda, manake nimekuweka kwa mikono yao. Sasa huyo akija alikuwa mchafu, sikuwa na haja ya kujua uchafu yake.
Nilikuwa na haja ya kujua nikisha pandisha yeye kwa gari ile, conductor atamuosha, driver atamdrive, na nikafanya hivyo. Na watoto nikachukua, nikapeleka maboarding. Mmoja mnasikia nimepeleka Ulaya. Ili manamba nini hiyo kazi hiyo nafanya?
Kaosh.
Kaoshi na yaonekaneko, hata Mungu anaweza tembea ndani ya kaoshi. Na Mungu amemleta sauli ya hiyo. Na sitaki sadaka yake. Mimi nijue kile kimemleta. Nimsaidie, nimpelekee conductor. Driver mdrive kula anataka hata yeye aonekana alifika. Ndio kazi yangu. Unaona sasa amegonjeka mguu. Tena nabebwa. Mamidi ataenda kuona hii mguu, apeleke hospitali. Na nitampeleka. Kama ameamini nitaomba niende hospitali. Yesu alisema tusikose kwenda hospitali. Alikuwa na Dr. Luka. Nasa aliitwa Lasoa na Veronica. You are the one wa kwenda hospitali. Wacha upumbavu ya watu wanasema ati usiende hospitali. Kama Yesu alikuwa na Dr. Luka na Veronica nasi, si aliweka hiyo hospitali akijua?
Kweli.
Si hata saa hii hospitali ya corona inaongezwa kijengwa. Na kijengwa wewe unaweza kuwa na imani upone corona na ukose kuingia ile hospitali. Ukose kujua mlango yake. Sauli ya imani imejengewa wewe, imejengewa watu, lakini ukiwa na Yesu na uto yake Luka na uamini na utende mema, unaweza kosa kuingia ile hospitali ili wewe ndio utashuhudia ukiambia watu kulikuwa na corona. So unasikia huyu anapiga jiwe. Huyu anapiga jiwe hajakosea. Ni vile alizaliwa na wivu ya baba yake na mama yake, vile mama yake alifanyanga. Hii kiwanja inaweza kuwa na muuma, nilipataje? Watu ninaongozaje? Na wafaliza, na wapeleka shule, madigri, sitaki umalaya, sitaki kutengana. Huyu ni mhubiri, yule alikuwa anahubiri pale, anakaa kwa hii plot. Sasa napiga mawe tusupae kwake, na pahali pako mazuri hapakosi kasoro. Bibi mzuri umeoa hakosi kasoro. Kuna siku anakufuria mdomo na hujamkosea, na utarudi umpembeleze, atakuwa sawa. Sasa huyu hata apige mawe yake, kuna tarehe itafika. Mungu aliniambia niwaimbie wimbo nafanya nini? Hata jirani akikutesa, hata kwa kazi ukionewa, mtoto wangu usirudi nyuma, ninajua Yesu anatenda.
Asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mtoto wa mimi Mkisii kutoka Keroka, niko na degree mbili, diploma moja.
Kisii kutoka Keroka. Digrii mbili.
Mimi ni mtoto wa Mamimu huyu kutoka Murang'a. Mami amenisomesha, niko na degree moja, diploma moja. Asante mami.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mtoto wa mami Mkisii kutoka Nyamache. Mami amenisomesha, niko na degree mbili, diploma mbili.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maragoli kutoka Kitale. Mami amenisomesha, niko na degree moja, diploma moja.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mtoto wa mimi Maragoli kutoka Vihiga, niko na degree moja. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkamba kutoka Machakos. Mama amenisomesha, niko na degree moja, diploma moja. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe. Mimi narushia Mungu wa mami shukurani, niko na degree moja, diploma mbili. Asante mami. Niko kutoka Murang'a mami.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe watoto wa mami.
Huyo ni mgeni. Nani alileta huyo mgeni? Ni wa dini gani wewe? African Guild, tosha gani? Sasa umeleta mtoto afanye nini? Apate apewe discipline ama ungane na wengine akaa aje? Sauli watoto wa hapa hawafuti sigara, hawafai longi kwa matako, hayuko yote. Watoto wale nimesomesha hapa na wengi nimepeleka kazi mpaka wale wa kitaa. Sasa wewe umeleta huyu wako apewe discipline ama afanye nini?
Nimemleta mami apate discipline kidogo, hata huyu mtoto.
Bwana si watoto wa mami. Huyu mtoto vile mnamuona hivi alikuwa amerukwa na akili. Kijana wangu amepona.
Ndio mami.
Enda pale.
Kwa maombi yako mami. Mami, nashukuru maombi yako.
Enda hapo.
Mtoto wa mami. Kuwa na imani mtoto wangu utakuja kupona. Mami, unisaidie huyu mtoto. Babake ulimwombea hapa, mami alikuwa jambazi mkubwa. Akapata kazi. Amenitupa na hao watoto mami, hata mtoto aliacha darasa la sita mami.
Baba yake hakuwa mshiriki, wewe ulikuja, sijui nilikuwa na shida gani, nikaomba, akaenda akapata kazi. Na mtu akiomba akija hapa akiombea kupata kazi si mshiriki, si amekuja kubarikiwa na ameenda, na hakuna haja mpaka uwe mshiriki. Hapa ni Red Cross ya Mwenyezi Mungu. Anagombana na majirani wamekuroga, na si majirani wamekuroga, ni dawa ya kulevya, bangi. Ulisikia hapa nikikwambia umerogwa? Hujarogwa. Mama, usiende kupigana na majirani. Wamama wale mko hapa muone hii maneno niliwaambia Jumapili. Usiingilie neno haraka kama hujajua vile iko, utaangukia dhambi. Huyu mtoto alitembea na wengine, wanamfundisha madawa ya kulevya. Mtoto akija amelewa bangi, anafanya vituko, mama anasema jirani ameroga mtoto, mpaka mama anakosana na majirani. Na mtoto wako hii kupona atapona, nitaomba. Sikushughulika na yeye, nilijua tu Jumapili atakuja. Nitaomba, kabla sijaomba, aende aache hiyo madawa. Sauli hakuzaliwa na hiyo madawa na Yesu hataki hiyo. Naangalia vijana wako hapa na wewe hapa vile wanaokoka. Unasikia wanatoka Kisii, wengine Oloni.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena.
Sauti.
Mimi mtoto wa mami Mtana kutoka Kampala.
Nakusomesha darasa la ngapi?
Naenda darasa la nne mami.
Kutoka Kamba wote. Huyo ni kutoka Sudani. Sina haja hiyo. Kama Yesu wetu ni kama education. Education unaweza enda pahali popote. Kile unataka ni degree na masomo na ukue. Na Mkristo leo naamini upate ukikufa uende paradiso, usiende jehanamu. Ume degree, ume graduate. Sasa lazima tutapata sheria. Mtoto wa mami, ulikuwa umefika darasa la ngapi?
Darasa la sita mami.
Amefanya mama amekosana na majirani. Sasa mama kama angemlete hapa, wahubiri unasikia wamemkulia, Afrika ndio wamesema amerogwa. Na nini ulisikia hapa nikisema amerogwa?
Hata nilikukuza.
Hapana mami.
Mimi nilijua tu nitadili na wewe leo.
Hapana mami.
Utawacha madawa ya kulevya, utawacha bangi, utawacha kunyonga watu, wewe utakuwa mzuri.
Ndio mami. Ndio mami. Asante mami.
Mtoto wako alienda kushikana na majambazi na wewe hutaki mtoto wako aseme, hutaki jirani waseme, na huyu mtoto ndiye amefanya baba atoke kwa nyumba. Hata mimi naweza toka. Kama mtoto atafanya vituko nikieleza nasema nimeonea mtoto, nitakuacha na huyo mtoto. Mtoto ananyonga watu mama, mtoto anakunywa bangi, mtoto anaibia majirani. Kitabu ya Mithali 23 mstari wa 13 inasema, nimekupatia mtoto na umlee kwa adabu, umlee kwa adabu, usifanye afanye mitukano. Kiboko utanyima mtoto, utamdiscipline kidogo kwa Mithali 23 mstari wa 13. Usimnyime mtoto fimbo. Angalia sasa, kama ungemleta hapo majirani wangekupiga, mtoto angewawa. Unasema ati ya baba yake amemwacha. Mimi naweza kuacha kama mtoto ananyonga watu na namwambia awache, naona kwa sana. Baba yake atarudi, nimekwambia atarudi. Akisikia mtoto amerekebisha atarudi.
Hata nilikuja sababu alikuwa amepotelea kwa machokora hata hakukua bila kwa hivi.
Atalikuwa
Bwana asifiwe watoto wa mami.
Amen.
Huyu mtoto ndiye alifanya nikatoka nyumbani. Mtoto alikuwa amepotelea kwa machokora hata hakukua vile ako hivi. Ni Mungu wa mami. Ndio mnaona mtoto ako vile ako hivi. Wenye wanadharau
usiwache African B yako, endelea naye. Hapa ni service. Na mimi manamba, nimpe tu gari. Aende kule na kijana.
Ndio mami.
Utarudi shule. Niachia shule darasa la ngapi?
Darasa la sita mami.
Unataka nikurudishe darasa la ngapi? Sasa kaa kando mama, niongee na mtoto. Na usirudi kurudia mtoto, kwa maana kuna wengine umewaharibu na utawaleta hapa. Simama tu ongea na mimi kama umesimama. Unataka urudi darasa la ngapi sasa?
Ningependa nimalize tu shule mami, uweze kunisaidia mami.
Urudi darasa la ngapi?
Niweze kumaliza tu shule mami.
Simama hapo nione. Ulikuwa unasoma wapi?
Nilikuwa nasomea Kifaru.
Kifaru gani?
Kwa umoja. Na niachia darasa la sita. Nimezunguka kwa mashule zote nyumbani imeshindikana mami.
Kwa sababu ya kunywa bangi. Unaona utawacha ama kama utawacha nikukemee upepo. Unaamua kukufa ama kuacha uendelee na Yesu.
Nitaacha niendelee na Yesu lakini
Wewe umefanya baba ametengana na mama. Na wewe hata wahi tenganisha wewe na bibi. So unaona ni mbaya sana. Sasa kitu ungefanya ungerekebisha ulevi, rekebisha bangi, na mama yako amekuleta hapa.
ndio mami.
Ameambiwa hapa ndio kunaletwa na umeletwa. Na hapa ndio Yesu anaponya, si mimi naponya. Mimi ni mwanamba. Mimi nitakuitia tu aliniokoa na akanituma afanye tukutane na wewe. Na utawacha sauli hii vijana, angalia hii vijana. Na wote hawayuko hapa, tulienda safari tukachelewa huko, nikawaambia wasikuje, kanisa yote kae nje. Na wale wanapenda hapa, hata ukatae wasikuje, lazima watakuja waone mami kwa macho ama waone Yesu. Sababu vijana wanachezea Mungu na roho moja, hawa nje ndio wanaua watu. Na hapa nawalea kutoka mtoto, unaona kamefunga kitambaa kanacheza, kanajua tu mami. Shule napeleka boarding mpaka wanajua mila zote. Wamama mnishukuru na walea watoto. Angalia watoto vile wanawacheza. Na huyu ako kwa Afrika ni Afrika ni ya wapi?
Alikuwa kanisa ya Roho tangu zamani, juu alizaliwa.
Kwa ya wapi? Afrika ni ya wapi?
Kanisa mimi najua tu ni hii mami, sijaijua kanisa ingine. Juu alizaliwa kwa roho.
Mimi sikujui. Yeye ni Afrika ni hii, si Afrika ni inaitwa Jerusalem Church.
Tumekaa miaka mingi bila kwenda kanisa mami.
Ati mmekaa miaka mingi?
Bila kwenda kanisani juu hata
Si ndio? Ndio unaharibika. Sasa mimi sitaki mambo mingi. Utawacha madawa ya kulevya?
ndio mami. Ndio mami.
Utawacha ulevi?
Ndio mami.
Sasa wewe wacha maneno hiyo yote. Mungu atakulinda. Ukimrudia atakuchukua, atakuponya. Ana haki yako kwa mkono, akakuumba kwa mfano yake. Mtoto atakuwa sawa. Watu wanasoma ama wasomi?
Wanasoma.
Utarudi shule?
Ndio mami. Nitarudi kusoma mami, naweza penda kusoma. Ndio mami.
Na muende kanisani, unasema mama yako na wewe muendangi kanisa. Mnaita tu Afrika ni pia muendi kanisa. Hakuna kondoo ile haina mchungaji.
Kwa hivyo enda kanisa, una ruhusa ya kuokoka na kufanya vile vijana wanafanya, sio fanya usienzi. Hii sura yako ni afanye mambo mzuri, ili uone kile kilifanya uzaliwe na kile kilifanya Mungu akulinde. Piga magoti mama yake. Wewe mama, rekebisha mtoto, wacha kushinda kusema mtoto amerogwa. Mtoto amerogwa, utampeleka kanisa. Kanisa naanza na mdomo, wokovu wa mdomo. Nairobi imetoka wapi?
Embakasi, Soweto Police Post.
Soweto Police Post. Tafadhali mami, kanisa ile utapata karibu ingie, change tabia, change fitina na wamama, change mambo mengi, bwana yako atarudi. Nimekwambia atarudi. Ni watoto kirekebisha tu wote vile Mungu alikupatia, upatie Mungu atakusikia. Kiliyoshinda mwanadamu ashindi Mungu. Asante sana, naomba. Yesu wa Nazareti wote, asante kuleta huyu mama hapa. Mtoto si kurogwa, amerogwa ni madawa ya kulevya na kuua kula na ua watu. Mimi ningependa Yesu wa Nazareti huyu mtoto mweke kwa njia safi, kuua awache. Damu mbaya ishindwe, bangi ishindwe. Baba muokoe ili wengine wapate kuokoa wale heri mnakaa, wengi wapate kumpata. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo mnaomba. Simama. Usirudi kunywa dawa ya kulevya, usirudi kutembea na watu wa kuua, usirudi kujifanya mpaka unaitwa jina mingi mema na ni maovu, usirudie. Eh? Kwa hivyo hiyo pombe na bangi inafanya hivyo, tuachane kutoka leo. Kanisa ile utapata karibu ingie, na kanisa ni wewe, na ukiamini umepona. Sawa?
Ndio mami, asante.
Na wewe mama usilie, Mungu aliniambia niambie hivyo. Na wewe mama usilie, shida zako Yesu anajua. Mungu wa amani ni wa huruma, ninajua atakutendea. Twende. Turkana.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Maadui wa mami washindwe. Mami, tunakushukuru sana, ulifanya kazi nzuri, ukabamba mwenzetu mami, na tukasindikisha mwenzetu, watu wakafurahi sana na wakasema umefanya kazi nzuri. Mami, tunakushukuru sana, asante sana mami kwa kazi nzuri umefanya. Tunakushukuru sana mami. Mami, na uishi maadui wako wote washinde. Mami, uendelea. Asante mami. Mami, ni mtoto Mturkana kutoka Turkana. Mami, ulinitoa mbali, nilikuwa na shida mami, ukanitambua wakati nililetwa na dada yangu. Mami, umenifanya vizuri, umenibamba, ukafanya mpaka nikaoa mami.
Turkana kwa na shida tu msituni. Nikawasoma majina yao, karibu wanipige, naongeaje wafae vitu. Nikawaambia msinipige, mimi ni mama. Sikia hiyo gari, niko na gari, nataka mpande. Wakasema tutangoja hiyo gari. Nikawasoma majina yao, nikawapatia manguo, nikawaambia mtafunika hata kama haisikiangi jasho, mtafaa. Nikawapa kitabu, wakasema hata hiyo kitabu hawataki, hao wanajua tu kuchunga ng'ombe. Lakini nilichukua watoto hiyo area na hawa Turkana nikapeleka Kumbaro, nikamaliza, nikampeleka kazi, nikachukua watoto hao Wengine ndio huyo, wengine hawakuja sababu ile tulikuwa safari na wengine wako kazi. Simama tu.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi narudishia Mungu wa mami shukrani na mami wetu. Asante mami, ulinisomesha. Mimi nikiwa mtoto Mturukana kutoka Lokichor. Mami alinikuta nikichunga ng'ombe nikiwa karibu kuolewa nikiwa na miaka 10. Mami akanichukua akachukua na watoto kwa area yetu, watoto sasa wanasoma. Asante mami, uendelee. Narudishia mami shukurani na Mungu wake. Mami amesomesha ndugu yangu ni mwalimu sahi. Yeye ndiye anasomesha watoto kwa area, anawafundisha masomo ya Biblia tena anawafundisha masomo ya shule. Asante mami. Ulituokoa mami, uendelee, uzidi kuendelea mami, ubarikiwe. Nimebarikiwa mami, asante, umeniinua, umenisaidia. Ulikuta kama sijui kuvaa nguo, sijui kufanya nini. Mami, ulikuta tulikuwa tunatembea uchi mami. Hatukuwa tunajua kuvaa nguo, hatukuwa tunajua kusoma, hata kuongea Kiswahili ni shida. Ni shida, ukienda nyumbani kuongea Kiswahili ni shida, kuongea nini ni shida. Mami ametuchukua, ametusomesha. Mami uendelee. Nikiwa mtoto wa mami Mturukana kutoka Lokichor, niko na degree 2, diploma 2. Asante mami.
Anaweza, anaweza, wachie Mungu wako yote anaweza. Haleluya. Haya, one by one. Nawalea hivyo.
Bwana asifiwe tena. Mungu wa mami shukrani. Digrii 2 diploma 3 mami. Asante mami.
Kabila.
Mtoto wa mami Marama kutoka Butere. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mami amenienda amenisomesha.
Utarudi utasimama hapo.
Mami amenisomesha nimemaliza shule digrii 2 diploma 2. Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi mtoto wa mami Marama kutoka Butere, digrii 2 diploma 2 mami.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi ni mtoto wa mami Mjaluo kutoka Migori. Asante mami kunisomesha digrii 2 diploma 2.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mtoto wa mami Maragoli kutoka Kaimosi, digrii 1 diploma 2.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maragoli.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mtoto wa mami Musoa kutoka Murang'a. Digrii 1 diploma 1. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mbukusu kutoka Bungoma, niko na digrii 1 diploma 1.
Hapo standard 3.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mwanga kutoka Mumias, niko na digrii 2 diploma 2 mami. Asante mami.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Msamia kutoka Busia na niko na digrii 1.
Toka Busia.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mjaluo kutoka Migori, niko na
Wakikuyu wako, Wanandi wako, lakini tulikuwa na safari kubwa. Wamepoa home na wengine nikisomesha napeleka kazi.
Badala nisaidie, naambia huyo mtu saidia mimi tu, usinipe pesa, patia mtoto kazi. Utawachwa, hatutawachwa. Kitabu ya Mithali 23 mstari wa 13. Wacha nilelewa mama watoto. Aliniokoa akanitoa kwa njia zote, na nikajua kuvaa nguo refu na kujulikana kwa matendo ya Yesu. Nao pia nitawalea kwa hiyo mfano. Kanisa ni shule ya kwanza. Kanisa ndio shule ya kwanza na inajua kurekebisha. Alipeana kirauni mbili ya serikali, walikuwa wanatembea wakasema na mwalimu, ya Kaisari tufanyaje? Akasema ya Kaisari mtafanya vile, mpeni Kaisari, na ya Mungu hivyo. Naendanga na kirauni ngapi? Niko chini ya sheria ya serikali, kwa maana Mungu alipeana. Jesus alipeana akienda na akatoa masharti, ikawa ni katiba isiyowachwa. Sasa naendanga na sheria mbili, ya serikali na ya Mungu, na tena hao nawalea na hiyo. Ukiwa mzuri unaweza kufa bila kwenda rumandi, na ukiwa mzuri, ukiwa na Yesu unaweza kaa bila majaribu, hata ikija Yesu atakuwa akiondolea wewe. Kijana, ukiwa mzuri hautawahi ingia jela, na tungekuwa wazuri jela ingekuwa store ya mahindi ya maskini, na kwa vile hatuwezi sikia, jela tungefanya ingekuwa ya kuwekwa watu, na tungekuwa wazuri, jaji angekuwa anapata cheo kufuatana na masomo yake, angekuwa anapata cheo ya kufunga wewe ndio apate degree. Polisi angepata mawe Sauli ya kukushika atameua jamaa genge, angekuwa anapata degree zake kufuatana na masomo yake. Kwa vile haiwezekani, tunaachia Mungu yote. Kwa hivyo nawalea na discipline, kitabu ya Mithali ndio nawalea nao. Wakiwa tu hivyo, naona ako kako tu hivyo, kale kadogo hivyo, anakuwa hivyo, napeleka koti.